Stop ni hapo juu. Unaenda na kidole.
Hamjambo wanafunzi, leo tutasoma Kiswahili, tunafunzwa na Mwalimu Skola. Somo letu la leo tunaongea juu ya nyakati. Somo letu la leo tunaongea juu ya nyakati. Kuna aina nne za nyakati.
Niende.
Kuna aina nne za nyakati: wakati uliopo, wakati ujao, wakati timilifu na wakati uliopita. Leo tutaongea juu ya wakati uliopo. Wakati uliopo tunatumia silabi na. Tunatumia silabi na. Kwa mfano, tumepewa sentensi katika wakati uliopita. Mwalimu aliandika. Mwalimu aliandika. Sentensi hiyo inapatikana katika wakati uliopita. Tunapoiandika kwa wakati uliopo, tutaandika mwalimu anaandika. Mwalimu anaandika. Pia kuna mfano kama mtoto amecheza. Mtoto amecheza. Sentensi hiyo inapatikana, imeandikwa kwa wakati timilifu. Na tunapoandika kwa wakati uliopo, tutaandika mtoto anacheza. Kisha tuna zoezi, tumepewa sentensi ya kwanza ambayo ni nyumba itajengwa. Nyumba itajengwa. Sentensi hiyo inapatikana katika wakati ujao. Wakati ujao. Tunapoiandika kwa wakati uliopo, tunaandika nyumba inajengwa. Nyumba inajengwa. Sentensi ya pili, Adnan amechapwa. Adnan amechapwa. Sentensi hiyo imeandikwa katika wakati timilifu. Tunapoiandika kwa wakati uliopo, tutaandika Adnan anachapwa. Adnan anachapwa. Sentensi ya tatu, Uba alilala darasani. Uba alilala darasani. Sentensi imeandikwa kwa wakati uliopita. Uba alilala darasani, wakati uliopita. Tunapoandika kwa wakati uliopo, tutaandika Uba analala darasani. Uba analala darasani. Nambari ya nne, Imra ataandika hesabati. Imra ataandika hesabati. Sentensi imeandikwa kwa wakati ujao. Kwa wakati uliopo tutaandika Imra analala darasani. Imra analala darasani. Nambari ya tano, Hamza alicheza mpira. Hamza alicheza mpira. Sentensi hiyo imeandikwa kwa wakati uliopita. Tukiandika kwa wakati uliopo tutaandika Hamza anacheza mpira. Hamza anacheza mpira. Nambari ya sita imeandikwa Abdimajid alilala darasani. Abdimajid alilala darasani. Sentensi imeandikwa kwa wakati uliopita. Tunapoandika kwa wakati uliopo tutaandika Abdimajid analala darasani. Nambari ya saba, ndoo imepasuka, wakati timilifu. Ndoo inapasuka. Nambari ya nane, kitabu kimechomwa, wakati timilifu. Kitabu kinachomwa, wakati uliopo. Mili atafagia darasa, wakati ujao. Mili anafagia darasa, wakati uliopo. Mvua imenyea, wakati timilifu. Mvua inanyea, wakati uliopo. Asanteni sana, hilo ndo somo letu la leo,
2S na 2E.
na ni somo la darasa la gredi ya pili.
Nursery.
Kusini na mashariki.
Mashariki. East and South.
Kusini na mashariki. Asanteni sana, tukutane kesho wakati kama huu. Muwe na siku njema.